Hit them up with this one.
Ni mwaka 2014 aliyekuwa mchezaji wa ligi ya NBA nchini Marekani Michael Jordan alitajwa na jarida la Forbes ya kwamba yeye ndiye mchezaji wa kwanza kama bilionea upande wa wachezaji wa ligi ya NBA, na yeye akiwa kama mstaafu, na iliweza kumchukua miaka 11 kuweza kutajwa kama bilionea upande wa michezo kwenye ligi ya NBA, miaka 11 tangu kustaafu kwake mchezo huo. Lakini pia ni mwaka huo Lebron James kupitia GQ Mag alifanyiwa interview mchezaji huyo kupitia LA Lakers na kusema kwamba anatamani sana siku moja naye kuweza kuingia kwenye list ya wanamichezo upande wa ligi ya NBA kama basketballer ambaye ni bilionea, na imekuwa hivyo. Hii leo jarida la Forbes limeweza kumtaja kuwa Lebron James ameingia kwenye klabu ya mabilionea, na hii ameweza kuweka historia kuwa mchezaji wa mpira wa kikapu active player ambaye ni bilionea akitajwa kuwa na utajiri huo, na ni kutokana tu na joint venture za makampuni mbalimbali ambayo jamaa anahusu endorsement deals na pia mshahara, kwani kwa mwaka huu mwezi Mei Forbes walimtaja kwamba ndiye mchezaji ambaye anaongozwa kwa kulipwa mkwanja mrefu sana kwenye ligi ya NBA. Lakini pia kwa mwaka jana alitajwa na jarida hili kama miongoni mwa wanamichezo ambao ni matajiri. Sasa vitu ambavyo vimeweza kumfanya Lebron James kuingia kwenye klabu ya mabilionea hasa upande wa michezo ya active player kupitia ligi ya NBA, dola milioni 300 amezipata kupitia The Spring Hill Company. Hii ni joint venture ama combination ya Robot Company Marketing Agency inayojihusisha na masuala ya michezo, lakini pia kiasi kingine cha fedha ni dola milioni 90 ambazo James ana own 1% ya kampuni to Fenway Sports Group FSG ambayo inajihusisha na uzalishaji wa socks, Fenway Park, lakini pia kuna investment ambazo anazo kupitia club ya Liverpool. So jamaa anaingiza kiasi hicho cha fedha dola milioni 90 on Fenway Sports Group, lakini pia ana uwekezaji mkubwa sana upande wa real estate properties, yani masuala ya majumba, na anatajwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 80. Lakini pia Blaze Pizza, James amewekeza dola milioni 1 ambayo ni sawa na 10% tangu mwaka 2012, na kwa sasa tayari amekwisha kuingiza faida ya dola milioni 30. Lakini takriban dola milioni 500 Lebron James ameweza kukiingiza kutokana na uwekezaji wake hasa upande wa Beats by Dre, kampuni ya The Sports Nutrition Company Ladder na Tone pamoja na Lyft, na mjumuisho huu umeweza kumtengenezea kiasi hicho cha fedha. Lakini pia ukiachana hilo, kiasi cha fedha ambacho analipwa kwenye klabu ya LA Lakers kimeweza kumfanya kuingia kwenye klabu ya mabilionea upande wa ligi ya NBA akiwa ni mwanamichezo wa kwanza kama nilivyokuambia active player, lakini akiwa ni basketballer ama mchezaji wa mpira wa kikapu wa pili anayefuatia baada ya Michael Jordan ambaye yeye alitajwa kwamba ni bilionea tangu mwaka 2014 akiwa tayari amekwisha kustaafu miaka 11 before. Hii hapa ni SNS Management.